بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, tuliahidi kuwa biidhnillahi taala kwa masikilizano na kushauriana na baadhi ya ikhwa kuwa tusome risala ndogo katika ahkam at-tajwid, na kama ilivyo jina ya risala Muqaddima fi at-Tajwid ya Abdul Hamid Taha. Na hii risala imeandikwa katika miaka ya 1970 huko, kwa sio ya leo. Na uzuri wa hii risala au muqaddima ni usahali wa ibara, na kama ilivyo ni muqaddima kwa sababu haikuingia sana katika ahkam za tajwid, bali imegusia ahkam ambazo ni msingi kwa mtu mwenye kusoma Qur'an kufahamu ahkam kama hizo. Ama yule ambaye ataka kutakhassas katika Qur'an na ataka kuingia ukina zaidi, basi walillahi alhamd, kuna vitabu vimeandikwa katika ahkam tajwid kwa njia ausaa na kunjufu zaidi kuliko hii. Ama huu ni utangulizi wa kumpa mwanafunzi angalau makana ya kuweza kusoma Qur'an kwa sawasawa na ahkam tajwid. Somo la tajwid kama inavyojulikana lina mafungamano na kukisoma kitabu cha Allah Azza wa Jalla, Al-Qur'an. Na kila mmoja wetu afahamu fadhila kubwa ya kusoma kitabu hiki, na lau kama watu wangelijua kikweli ile fadhila iliyoko katika kukisoma hiki kitabu na ukifuata kitabu hiki, basi wengi katika watu wangepeleka nyakati zao ghali katika kujifunza kukisoma kitabu cha Allah Azza wa Jalla. Yatosheleza hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu fi sahih أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza hii Qur'an akatumia umri wake katika kujifundisha Qur'an, na alipojua kuisoma Qur'an akaisomesha Qur'an. Huyu ni mbora kati yetu sisi. Na walikuwepo baadhi salaf walipoisoma hadithi hii wakabakia umri wao wasomesha Qur'an, umri wao wasomesha Qur'an miaka, waweza kupata mmoja wao zaidi ya miaka 60 amekaa msikitini asomesha Qur'an peke yake, jambo ambalo leo Baadhi ya watu uliona ni manqasa, waliyadhu billah, ni kama upungufu kwake yeye kuwa amekaa chini asomesha Qur'an. Kuna mambo makubwa zaidi au anaweza kuyafanya mbali na hilo. Ahkam tajwid, katika hukumu ya kujisomesha somo hili, utapata mara nyingi wale ambao wametakhasas katika Qur'an wakishikilia kuwa ni wajibu kwa Muislamu kujifunza ahkam tajwid na kusema kuwa ambaye hasomi kwa ahkam tajwid apata dhambi. Lakini usawa sio hivyo, bali kusoma somo la tajwid sio wajibu, na kusoma Qur'an kwa tajwid pia sio wajibu, kama alivyoeleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, bali ni katika muhassinat, katika vile vinavyopamba usomaji wa mtu wa Qur'an ikawa yavutia vizuri zaidi. Na hili ni jambo la kheri lapendekezwa kwa mtu kuisoma ile Qur'an akawa ni sababu ya watu kuwaidhika katika kuisikia ile Qur'an inayosomwa. Na kisomo cha Qur'an watu wakhtalifiana baadhi ya wengine kwa wengine, bimaana hakuna mjuzi wa wajuzi akajivuna kuwa mimi ni mjuzi katika kuisoma Qur'an, bali mara nyingi hili jambo hunikumbusha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Bimaana ukikutana na mjuzi zaidi, kuna mambo ayajua usiyoyajua, na yeye aweza kukutana na mwingine akajua zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo daima talib alilm katika Qur'an asidharau, anapomkuta yule anayejua kusoma kuliko yeye afaidike. Na zaidi hili jambo si kusoma tu hivi hivi ahkam tajwid, ahkam an-nun sakina wa tanwin kadha, la muhimu zaidi ni kutabikisha wakati unapoisoma Qur'an. Inshallah hujui hata hukumu moja, hii ni idgham, hii ni idhhar, hajui chochote, lakini akisoma Qur'an yuaisoma kama inavyotakikana kusoma, basi hii yatosha. Na mtu aweza kuuliza, kwani yametoka wapi haya? Walikuwa Waarabu wanapozungumza tu mazungumzo yao ya kawaida, pamoja na kuwa hakuna ziada, lakini walikuwa wakitabikisha hili jambo. Kama kwa mfano wakizungumza Makuraish wakati ule, wakisema min ba'di, wasema min ba'di, hawasemi min ba'di, wazungumza kawaida yao, isipokuwa katika Qur'an kuna kuongeza ghunna, lakini katika mazungumzo ya kawaida walikuwa wakizungumza Waarabu kwa namna hiyo. Katika Qur'an ikaongezwa, tuseme kwa mfano ghunna katika min ba'di, ukisema min ba'di, lakini katika mazungumzo ya kawaida walikuwa wakisema min ba'di. Ama wakisoma, yani wakizungumza maneno ya kawaida katika idhar iko vile vile, katika iqlab iko vile vile, katika idgham wa hakadha, katika mazungumzo yao ya kawaida. Lakini katika usomaji wa Qur'an ikawa kuna ziada ya ghunna. Kwa ni jambo ambalo lilikuwepo tangu na hapo katika lugha ya Kiarabu. Iliposomwa Qur'an na Mtume sallam ikaongezewa ghunna, ule utamu ukazidi zaidi katika ile Qur'an. Almuhimu, kuna mengi sana ya kuzungumza, na hili ni somo muhimu kwa talib ilm kulifahamu ili limnyooshe ulimi wake katika kuisoma sawasawa Qur'an. Na mimi moja kwa moja nitaingia katika kuanza kuisoma hii risala. Na risala yenyewe kwa namna ilivyokuwa na ufupisho, ilianza moja kwa moja katika kuzungumzia ahkam an-nun as-sakina wat-tanwin. An-nun as-sakina yajulikana ni ipi inayozungumziwa hapa. Ama tukizungumzia at-tanwin tukusudia fathatain, kasratain na dhammatain. Na ukitizama nun sakina Kadhalika fathatain, kasratain, dhammatain, utakuta mwisho wake pia kuna nini? Kuna nun sakina, isipokuwa yadhihiri katika matamshi pasi na maandishi. Bimaana, kwa mfano mtu akasema jannatin, kule mwisho katika kuiandika jannatin katika maandishi kutakuwa na kasra mbili, hakuna nun sakina, lakini katika kutamka ile nun sakina iko pale pale. Kwa hivyo tarudi kuwa hizi ahkam zarudi katika ile nun asakina iliyoko mwisho katika ile tanwin. Kwa ni kama kusema ahkam zinazofungamana na nun sakina zote ni hivi. Qala ahkamuha arba'a, hukmu zinazofungamana na nun sakina na tanwin ni nne: al-idhhar wal-idgham wal-iqlab wal-ikhfa. Na moja baada ya nyingine insha Allah taala tutaanza kuzisoma. Tukiwa leo tutaanza na al-idhhar. الحكم الأول الإظهار، وهو لغة أو قال لغة هو البيان. إظهار katika lugha ni kubainisha, kudhihirisha, kuweka wazi, kaonekana hii iko wazi kabisa. واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة في الحرف المظهر، ni kutoa kila herufi katika ile sehemu inayotoka herufi kama ile bila ya kuweka ghunna katika ile herufi inayodhihirishwa. Na hapa herufi inayodhihirishwa ni herufi gani? Naam, an-nun as-sakina ndio inayodhihirishwa. Kwa hivyo haiwekwi ghunna katika hiyo nun as-sakina. Qala wa hurufuhu sita, herufi za idhhar ni ngapi? Sita. Wahia, nazo ni kama zifuatazo: alhamzatu, ya kwanza ni hamza, walhau, na watu wengi wa kwetu waita he, ambao ni makosa. Sawa sawa ni alhau, hakuna alif b t th, kama wasema khe. Na hii imesababisha watu wengi kusoma makosa Qur'an, kwa sababu asli na msingi ulikuwa haukujengwa kisawasawa. Kwa hivyo ni alhau, alhamzatu walhau. Walainu, ya tatu ni ain, walha na ha, walghain na ghain, walkha na ya mwisho ni kha. Alhamzatu walhau walainu walhau walghainu walkhau. Na wengine wakatunga ili kusahilisha kuihifadhi, wakasema akhi haka ilman hazahu ghair khasirin, ili iwe ni sahali kwa mtu kuzishika. Ingawa yule anayemaris jambo la kusoma Qur'an kwa ahkam tajwid huwa mara nyingi ili jambo halimpotei katika akili yake. Qala wa takunu hadhihi al-ahruf ma'a an-nun as-sakina fi kalimatin wa fi kalimatayn, na herufi hizi wakati mwingine huwa pamoja na nun sakina katika neno moja na wakati mwingine katika maneno mawili tofauti.
Wa ma'a tanwini fi kalimataini, ama katika tanwin ni katika kalima mbili lazima. Kisha akataja mifano. Kabla ya kuingia katika mifano, naomba nibainishe zaidi. Inapokuja nun sakina ama ikaja tanwin, kisha baada yake kukaja mmojawapo katika hizi herufi ngapi? Sita za idhar. Basi katika hali kama hii ile nun sakina itafanya nini? Itadhihirishwa. Na yawezekana ile herufi katika herufi hizi sita itakuja pamoja na nun sakina katika neno moja au ikaja katika maneno mawili. Ama katika tanwin utakuta kuwa daima katika tanwin hii herufi huwa katika neno kando na tanwin huwa katika neno kando. Ili tuelewe, wacha tuangalie mifano iliyotajwa hapa. Qala mithalu dhalika. Ukiangalia katika jedwali lililochorwa hapo, ameandika al-amthilatu ma'a nun sakina, kisha akagawanya mara mbili, min kalimatin na upande wa pili min kalimataini, kama alivyotaja hapa. Ametaja katika nun sakina yawezekana kuwa katika kalima moja au kalima mbili, na upande wa pili akasema al-amthilatu ma'a tanwin, ambayo huwa katika kalima mbili, ndio maana ikawa jedwali lake ni moja. Tuje kwenye alhamzatu na mfano aliyotaja katika hamza, akatoa neno yan auna katika suratu Al-An'am, yan auna. Tuangalie vizuri neno yan auna, utaona kuwa kuna nun sakina, baada yake imekuja nini? Hamza. Kwa tumefahamu kuwa ikiwa hamza ni katika hurufu al-idhhar na kabla yake kuna nun sakina, hukumu ile nun sakina itakuwa nini? Ni kudhihirishwa. Kwa hivyo hapa tutasoma vipi? Yan auna, bila ya kuweka ghunna. Katika kalima mbili akataja man amana, man amana. Man ni neno ambalo mwisho wake kuna nun sakina, kisha amana ni neno la pili ambalo laanza na nini? Na hamza. Kwa hivyo tumefahamu hapa vizuri kabisa, maadamu hii ni hamza na imekuja nun sakina kabla yake, kisha mbele yake ikawa hamza, hukumu yake itakuwa nini? Al-idhhar, kudhihirisha ile nun. Kwa hivyo tutaisoma vipi? Man amana. Itakuwa ni makosa mtu kuizuia hiyo nun katika hali kama hii. Tukija katika upande wa tanwin na hamza, akatoa mfano wa jannatin alfafa. Ukiangalia neno jannat utakuta kuwa pale mwisho kwenye taa kuna kasra ngapi? Mbili. Na kasra zikiwa mbili yaitwa nini? Tanwin. Ni tanwin. Na baada ya kasra mbili pale mbele ile herufi ya kwanza ambayo ni alif ina nini? Ina hamza pale. Kwa hivyo ni hamza iko pale. Ile alif ni kiti cha ile hamza iliyotajwa pale. Kwa katika hali kama hii tunaona kuwa tanwin imepatwa na hamza mbele yake, kwa hiyo itasomwa kwa hukumu ya idhhar, kudhihirishwa. Tutaisoma jannatin alfafa kwa kudhihirisha. Kwa kweli ukitizama vizuri hapa utakuta kuwa kinachodhihirishwa pale nini?
Ni nun sakina. Isipokuwa katika tanwin ile nun sakina iko lafdhan, lakini yafarikiana katika kuandikwa, haiandikwi ile nun asakina. Sisi tumeuelewa huu mfano, nenda taratibu, kwa sababu ukieleweka huu itakuwa zilizobakia zote zaeleweka. Tuchukulie mfano wa pili wa alhau. Mfano wa ha katika neno moja yanha. Neno yanha ambalo ni neno moja, ndani yake kuna nun sakina, kisha baada yake kuna nini? Ha. Hukumu yake itakuwa nini? Ni idhar. Kwa hivyo itasomwa kwa kudhihirishwa nun, tutasema yanha. Ukija katika kalima mbili min hadin, min hadin, nun sakina katika neno la kwanza, neno la pili likaanza na ha. Kwa hivyo hukumu hapa itakuwa ni idhar, tutaidhihirisha nun sakina, tutasema min hadin. Ukija katika tanwin jurufin har katika sura at-Tauba, ala shafa jurufin har, tukaona tanwin baada yake kuna ha, hukumu itakuwa nini? Al-idhar. Kwa hivyo tadhihirisha. Ain nao kadhalika, an'amta katika sura gani? Suratul Fatiha. An'amta, Suratul Fatiha. Na hapa pia utapata kuna baadhi ya watu hukosea. Hukosea kivipi? Mara nyingi wanaosoma na makosa katika neno hili katika Suratul Fatiha hutia fatha katika nun, akasoma ana amta, na hii ni makosa. Usawa ni kuwa ile nun sakina iwe wazi kabisa, kwa sababu baada yake kuna nini? Kuna ain, na ikija katika hali kama hii ile nun sakina lazima idhihirishwe. Kwa hivyo utasoma an'amta, an'amta. Na kuna wengine huvuruta wakasema an'amta, ambayo pia ni makosa, kwa sababu atakuwa ameweka ghunna mahali ambapo atakana adhihirishe. Man amila, sielezi kwa sababu maelezo ni yale yale tuliyotangulia kuyaeleza. Kisha katika tanwin haqiqun ala, nafikiri iko wazi pia hii, iko wazi sio? Tayib. Alhau watanhituna, watanhi, nun sakina baada yake ha tadhihirishwa. Man hadda, man hadda, nun sakina baada yake ha. Alimun hakim, alimun hakim katika nini? Tanwin. Alghain yunghiduna, fasayunghiduna ru'usahum wa yaquluna mata hu. Yunghiduna, ingawa sawa sawa angeandika fasayunghiduna, yote lile neno, kwa sababu katika Qur'an haikuja peke yake. Ama kuna neno likuja peke yake yunghiduna, mtu yajua hapo, haikuja peke yake, imekuja fasayunghiduna. Mfano ingelikuwa wazi, uko wazi wenyewe, hili neno lipo katika Qur'an lakini halikuja namna hii, imekuja na fasayunghiduna. Kwa hivyo vile vile lilikuja katika Qur'an nataka naliandikwa. Na hii iko wazi, min ghillin, min ghillin, mara nyingi sana. Hapa ndiyo kwenye mtihani hapa utakuta baadhi ya watu wasoma min ghillin, hii nishasikia hii min ghillin, hii hamna, sawa sawa ni min ghillin, kwa sababu ghain ni katika huruf al-idhar na nun sakin ikija hapo lazima idhihirishwe. Wa rabbun ghafur, wa rabbun ghafur katika suratu Saba, baldatun tayyibatun, baldatun tayyibatun, hapo sio baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, wa rabbun ghafur, iwe wazi. Alkha walmunkhaniqatu, walmunkhaniqatu, nun sakin ikaja kha baada yake katika neno moja.
Wa min khizyi, wa min khizyi, nun sakina baada yake kha. Yawma idhin khashi'a, ama alimun khabir. Inna Allaha alimun khabir. Hapa pia wako wanaotia ghunna, alimun khabira. Sawa sawa ni idhar, sawa sawa ni kudhihirisha. Sijui mpaka hapa mmeeleweka. Natarajia katika ahkam za idhar iwe kwa herufi zake zote hizi sita, au katika afwan hukumu ya idhar kwa herufi zote hizi sita, na hii mifano itakuwa imeeleweka. Na mfumo ambao tutakuwa tuutumia ni kuwa baada ya kusoma hukumu kama hivi, sasa tufungua msahafu tusome, kisha ikiwa kunayo hii hukumu tutasaidiana katika kuitoa katika ile sehemu tuliisoma katika Qur'an, ili tuone kama tumefahamu, ili tuone kama tumefahamu. Na mimi nitasoma, mtaitikia, na sisemi ni mbora wenu katika kusoma Qur'an, pengine kuna watu hapa wajua zaidi, lakini ndiyo yabidi iwe hivyo, kwa sababu hatuwezi sote kuwa walimu hapa. Kwa hiyo tutasaidiana katika hilo. Tufungue suratul Fatiha kwa sababu ndiyo sura muhimu zaidi kwa Muislamu kuijua, kwa kuwa katika swala yake ni lazima aisome, na kuikosea sura hii ni hatari, kwa sababu yagusa ibada yako ya swala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Someni. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina as-siratal mustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
طيب, katika sehemu ambayo baadhi yetu hukosea na ni daqiq shوية, iyyaka na'budu, unaposoma dal hii iliyo na dhamma juu yake, huu mdomo wako uwe utakuwa kama mfano wa mdomo wa samaki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe soma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini kusiwe na nabra katika ain, bimaana usigote mpaka ikawa kali katika masikizi. Kwa mfano iyyaka na'budu, usitie hiyo ghulu. Kuna watu wafanya ghulu haswa katika aini hii ikiwa na sukuni, akasoma iyyaka na'budu, ukasikia na ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Some
إياك نعبد وإياك نستعين.
طيب, pale pengine ambapo pia watu hufanya ghulu ni katika sad. Kuna wengine hufanya ghulu katika sad mpaka sijui yatoka vipi. Ukamwona kweli ataka kuitoa sad mahala pake, lakini akapita mipaka. Kwa hivyo sawa sawa iwe sahali tu, usifanye ghulu. Ihdina as-siratal mustaqim. Wengine soma ihdina, soma vipi yani?
Katoka kama sielewi wakati unajua ni ngumu, wengine huitamka kwa ugumu. Hebu tamka ihdina sirat, siku moja mmemsikia huko sisi tukosoana. Naam, hebu soma ihdina sirata. Hivyo kuna hii makosa sasa, sababu yatoka kama si sad tena, itoe tena kwa sauti wasikie, tutaitengeza. Haya, wasikia sa yatoka kama sarata, si si. Ihdina sirat, sirata, itie kasra, wala usifanye ghulu. Ihdina sirata almustaqim, tusome.
اهدنا الصراط المستقيم.
Sasa wewe peke yako soma, usijilazimishe, soma tu kawaida. Sivyo, si sarata. Ihdina si si sa si su, sio sa se su. Sa si, ihdina sirata, soma hivyo tu sahali, usiongeze mpaka ikabadilika ile haraka. Katika sehemu hiyo pia naona si yeye tu, ni mfano tu, kwa sababu mmemsikia siku moja akisoma ndio nikaona niipate hapo, lakini tuko wengi hapa, tuko wengi ambao tuhitaji kukosoana. Nasema hivi, uona hii sura, Suratul Fatiha, ni muhimu sana, ni muhimu sana kuisoma. Na mimi sisemi kuwa naisoma 100%, wallahi sisemi naisoma 100%. Siku moja Masjid an-Nabawi kuna sehemu huwa wako mashekhe wale wa kusomesha Qur'an, wale qurra jazahumullahu khairan, katika Masjid an-Nabawi, ambao wameweka vikao vyao vya tashih al-qiraa, kusahihisha kisomo chako. Pale ukienda wasoma sura 4 peke yake, Suratul Fatiha, Ikhlas, Falaq na Nas peke yake. Kesho ukija utasoma hiyo hiyo pia, Fatiha, Falaq na Nas na Ikhlas. Kesho kutwa ukija soma Fatiha, Ikhlas, Falaq na Nas. Ukija siku ya tano, Fatiha, Ikhlas, Falaq na Nas. Na waweza kukosolewa kila siku. Unafahamu? Mimi nikienda kusoma, nikienda siku ya kwanza niketi nikakosea Suratul Fatiha. Si kwa kuwa naisoma kosa vya kulingana na yule ni mjuzi zaidi. Akaniambia angalia hapa wakosea, soma hivi, na hapa wakosea, soma hivi. Siku ya pili nikaenda tena kasoma hiyo Suratul Fatiha, kamaliza soma Suratul Fatiha, akisema leo umeitengeza. Siku ya tatu nikaenda nikasomeshwa hiyo Suratul Fatiha tena. Siku ya nne nikaenda nikasoma Suratul Fatiha. Lakini nashukuru kitu kimoja, ni kuwa yale makosa ambayo nilikuwa ninayo, lau kama ningekaa nikasema mimi nishahifadhi Qur'an, mimi ataniambia nini huyu, mimi na wako watu wa namna hiyo, usingelipata ile faida. Kwa hivyo usijione uko juu sana. Kuna watu walitoka hapa mahafidh wakaenda kusoma Jamia Islamia kule, wakaenda katika vile vikao vya tajwid, kisha wakakimbia wakumaliza tajwid amma. Namna ilivyokuwa ikikosolewa hiyo juzu amma mpaka jamaa kusema do. Kwani wale ni wasomi wa Qur'ani wa kisawa sawa, mpaka waweza kusikia Qur'ani kasoma ukasema subhanallah, wallahi mimi na taksir kweli katika kuisoma ile Qur'an. Kwa usiwe juu sana mpaka ukajiona kwa uwezi kukosolewa. Kosolewa leo, kesho utakosolewa, kesho kutwa ukosolewe, furahi. Ukikosolewa katika Qur'an, furahi kuwa watengeza kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nilikuwa nikienda kila siku, inshallah nikosoe kesho tena suratul Fatiha. Na mpaka leo alhamdulillah, kila mpaka yule shekhe anijua, nikija ajua Abdallah ushakuja aka hapa, asoma suratul Fatiha inshallah baada ya miaka sasa. Na kila nikienda ukaa kwake suratul Fatiha, hata namba yake ninayo shekhe, umpigia simu huko niko anaja kusoma suratul Fatiha, naenda suratul Fatiha. Lakini alhamdulillah Wasoma waitengeza iko sawa, basi alhamdulillah. Na ndio nasema kuwa usijione uko juu, haswa katika kisomo cha Qur'an. Qur'an haina mwerevu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Na usimuone mwenzako akosea ukamcheka, msaidie, mkosoe. Ama mtu anayefanya kibri kuwa ajiona kuwa hawezi ya kukosea, basi achana naye, usiende zaidi yake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nataka kusisitiza kuwa msione kuwa tusoma suratul Fatiha mkaona ni sura fupi ndogo, kila siku tuisoma. Ingelikuwa ni hivyo habari zake tusingeambiwa tuisome katika kila rakaa ya swala zetu. Shani yake ni kubwa sana. Wallahu musta'an. Tayib, nani aona hukumu ya idhar hapa atusaidie nayo? Naam ya Bashams. An'amta. Abu Shams ameona an'amta. Kuna nini hapo? Kuna idhar. Umeona vipi idhar? Umejuaje kama ni idhar an'amta? Naam. Nun sakina imekuja mbele yake ain, na ain katika huruf al-idhar. Nafikiri kwa hapo peke yake. Kuna mtu ana nyingine? Naam. Kuna mtu pengine kuna nyingine aiona mbali na hiyo? Tayib, inshallah katika sura al-Fatiha idhar iko katika sehemu hiyo peke yake. Naktafi bihadha al-qadr. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.